Je, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu, moja kati ya issue ambayo inazungumziwa sana siku hii ya leo ni kuhusiana na warembo hawa maex wa Diamond Platnumz. Unaambiwa hakunaga kama Madam Wema Sepetu na Zari the Boss Lady Afrika Mashariki. Hakuna. Unaambiwa hawa wawili hakuna ambaye anaweza kuwafikia kwa Afrika Mashariki hii. Ni Zari the Boss Lady na Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart. Wote hawa bana walikuwa shareholder wa mbavu za Simba kutoka mbuga ya Tandale. Of course muite Diamond Platnumz. Kila mmoja akaacha alama kwa msela, na licha ya mchizi kupita na pisi kibao zenye viwango amazing, lakini wawili hawa walikuwa na nguvu na alama zao hazitafutika, na ndo pisi ambazo zilidumu na Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady pamoja na Wema Sepetu. Mdau huyu ameamua kuwasifia wawili hawa siku hii ya leo. Zari the Boss Lady alijitenga na mbavu za Mondi baada ya kuzidiwa fujo na dogo mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz. Kila kitu mwenye kila kitu katika maisha yake, maisha ambayo kila kijana huyatamani au kuyaota. Yes, Msela yuko vizuri na haikushangaza Hamisa kuzamia shughuli ya watu. Lakini Wema Sepetu yeye Jojo aliingilia penzi katikati ambaye ni Jokate Mwegelo. Yeye alizama katikati na kulisambaratisha penzi la Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya Jokate kupora penzi la Wema Sepetu, Wema Sepetu akajipanga tena akarudi tena na kuona, baada ya hapo Penny aliingilia pia na kumpora Wema. Wema tena akarudi kwa kishindo kwa Mondi wake. Hata Zari pia alimpora Wema Sepetu. Mondi shughuli za Mondi, umaarufu wa Mondi, pesa za Mondi, umri wa Mondi, njaa za dadas wa mjini, ni vigumu sana umri ule kutulia, labda iwe pisi yenye upungufu wa akili ndo itahimili presha za msela. Mondi yupo kwenye kilele cha mafanikio. Diamond Platnumz yupo kwenye kilele cha mafanikio. Zari the Boss Lady kampa Mondi heshima ya ubaba kwa kumzalia watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan, na kutuliza waliosema Diamond Platnumz ni mgumba. Mwamba kabla ya Zari alitafuna pisi kibao bila matokeo, bila mafanikio yoyote. Wema Sepetu yeye alimpa penzi Mondi, akampa ustaa aliyomfanya mpaka Zari the Boss Lady amjue. Pia akampa Kiingereza cha kuwasiliana kimataifa. Yes, Wema alikuwa star zaidi wakati wanadeti. Wengi walishangaa yeye kudeti na Diamond Platnumz. Kifupi alimpa thamani kubwa sana Diamond Platnumz. Wema Sepetu yeye alimpa thamani kubwa sana Diamond Platnumz. Hizo zilikuwa ni baadhi ya sifa za wawili hawa ambao wamekuwa wakizungumziwa sana siku hii ya leo, ni Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady. Yupi ni yupi sasa? Sasa kama vipi, nipe time yako na maoni yako kabisa, dondosha hapo maoni yako kwenye uwanja wa komenti. Kati ya Wema na Zari ni nani anastahili heshima kwa timu Mondi? Nani anastahili kuheshimiwa na kupewa sifa nyingi sana kwa mashabiki hawa wa Diamond Platnumz, Wema Sepetu na Zari the Boss Lady? Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa hivi sio sweetheart, Tanzania sweetheart inapaswa apewe heshima kubwa sana. Kwani huyo Wema alianza na Mondi au mnataka kuanza story? Hebu acheni ushamba basi. Ni moja kati ya watu ambao wamempeleka mjini Mondi ni pamoja na Wema Sepetu. Kataa kubali, lakini moja kati ya watu ambao yaani mchango wao mkubwa sana kwenye safari ya Diamond Platnumz ni pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu kipindi kile wanadeti Diamond Platnumz alikuwa hajajipata, alikuwa anajitafuta, lakini Wema Sepetu kwa kipindi kile alikuwa ameshajipata. Kwa hiyo tusiwe waongo, tusiwe wanafiki. Tanzania sweetheart apewe sifa zake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata Zari is a boss lady ni moja kati ya watu ambao wanapaswa kupewa sifa nyingi sana. Zarina ni moja kati ya watu ambao wamejitolea kwa kiasi kikubwa sana kwa Diamond Platnumz mwenyewe. Hebu dondosha maoni yako, yupi ni yupi ambaye anatakiwa kupewa sifa nyingi sana na mashabiki hawa wa Diamond Platnumz?